Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita nilikuwa ninakufundisha kuhusiana na kushinda vita vya hukumu. Amen. Na kuna mahali ambapo nilikuwa nimeishia. Kwa neema ya Mungu ninaomba mambo mengi niaache, sitagusa. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu leo amekuwa amekiweka moyoni mwangu ni kufundisha. Haleluya. Na ninaomba uandike mambo ya kushughulikia ili kuwa na mpenyo wa haraka. Mambo ya kushughulikia ili uwe na mpenyo wa haraka. Kwa lugha nyingine, ufanye nini ili uwe na mpenyo wa haraka? Nitakimbia kama mshale na Roho Mtakatifu atanisaidia. Tuangalie kitabu cha Thesalonike wa pili sura, Wathesalonike wa kwanza sura ya pili. Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa pili. Maandiko yanasema, lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili. Sura ya pili mstari wa 17. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Na shetani akatuzuia. Anasema nilitaka kuja kwenu mara ya ngapi? Ya kwanza, mara ya pili, na shetani akatuzuia. Mara nyingi kuna vitu ambavyo shetani waga anaviinua Mungu anapotaka kukupeleka next level. Na nataka nikufundishe ni vitu gani ambavyo unapaswa kushughulikia ili kuweza kuexperience mpenyo wa haraka. Kuna vitu nataka vitokee haraka kwenye maisha yangu. Nataka breakthrough kwenye biashara yangu mapema. Nataka kuona breakthrough kwenye ndoa yangu mapema. Nifanye nini? Paulo anaanza kutuonesha ya kwamba shetani ana tabia ya kuzuia watoto wake wa Mungu. Ana tabia ya kuzuiaga watoto wa Mungu. Alimzuia Danieli mara ya kwanza, akaja tena akamzuia na Paulo this time. Paulo anasema nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, shetani akatuzuia. So sometimes kuna kitu Mungu anataka akuletee, then mara ya kwanza una experience upinzani, mara ya pili una experience upinzani. Maana yake nini? Shetani yupo ili kuzuiaga. Shetani yupo ili kuzuia. Usije ukakaa mahali popote ukafikiria kwamba vitu vyako vitaenda tu. Na ndio maana unahitaji breakthroughs, kwa sababu shetani yupo kuzuia. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen. Mungu anisaidie, kuna vitu natamani nikuoneshe. Angalia kitabu kile cha Wathesalonike wa pili, hiyo wa pili, Thesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 7b. Thesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 7b. Kuna mahali ambapo unahitaji kupenya, lakini lazima ushughulike na anayezuia. Shetani akanizuia. Angalia mstari wa pili b, anasema lakini yuko azuiae sasa hata atakapoondolewa. Lakini yupo azuiae sasa. Kuna mahali unatakiwa kupenya, lakini yupo azuiae sasa. And you must deal with it. Achana na yale mambo ya Ukristo wa kawaida. Kuna mahali Mungu anataka ufike. Shetani yupo anasema hapana, huyu binti hataolewa, hii biashara haitaenda, haitaenda.
Na sometimes nilikwambia wiki iliyopita, shetani ukitaka kwenda next level anakuja na kuuliza we ni nani na unaenda wapi na umetoka wapi? Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, we unayetaka kwenda kwenye hii biashara ya juu, wewe ni nani? Lakini yupo azuiaye hata sasa, hata atakapoondolewa. Nataka nianze biashara yangu, maandiko anasema yuko anayekaa mahali anazuiaga faida. Anasema hapana, hautapita hapa. Yuko ambaye anasema hautaolewa mpaka utakapofika miaka 40. Yuko azuiaye hata sasa. Paulo anasema mara ya kwanza. Remember, Paulo anasema mimi nilikuwa ninanena kwa lugha kuliko mitume wote. And yet shetani akaja kumzuia. Sasa kuna mwenzangu na mimi, wewe ambaye umeketi hapa, hata ukisema omba dakika 5, kwanza unaangalia hivi. Paulo anasema mimi naomba kuliko ninyi nyote. Alafu anasema bado shetani akafanya nini? Akanizuia. Paulo anasema katika kufunga nalifunga sana. Kwa hiyo mifungo ya Paulo ilikuwa mingi. Lakini anasema na shetani akanizuia. Lakini yuko hata sasa azuiaye. Na lazima kwanza aondolewe. Kuna vitu lazima anayezuia aondolewe kwanza ili upenye. Kuna mtu anakaaga mahali anasema huyu dada asiolewe. Ni watu ambao wamevaa sura ya shetani ndani yao. Wanasema huyu hatatoboa. Ofisini wanasema huyu jamaa lazima tumzuie asitoboe. Kwenye ukoo kuna mtu mmoja unamwonaga ni ndugu yako, unamwona shangazi yako kweli, na unamshirikishaga kila kitu. Ukipata kamchumba unamwambia, ukipata kabiashara unamwambia, alafu kila ukimwambia, mara baada ya kumwambia tu pa, unaona vitu haviendi. Ninamwombea mtu mmoja hapa, Mungu akufungue macho yako katika jina la Yesu. Nasema Mungu akufungue macho yako katika jina la Yesu. Sometimes unahitaji kuwa makini hata ni nani ambaye unamshirikisha siri zako, unamwambia mambo yako, unazungumza naye, kwa sababu kuna watu ambao unaweza ukawa unamwambia mambo yako, ndio huyo azuiaye. Na siku ya leo katika jina la Yesu anaondolewa popote aliposimama. Nasema tena, anaondolewa popote aliposimama, anaondolewa popote alipokaa. Piga kelele, sema haleluya. Maandiko nasema lakini yuko azuiaye, yuko azuiaye ambaye anasema hautapenya, yupo. Anayesema hutaolewa, yupo. Anayesema hutapanda cheo, yupo. Anasema lazima kwanza aondolewe. Paulo anasema mara ya kwanza nikazuiwa, mara ya pili nikazuiwa. Na akuzuiwa na mtu, alizuiwa na shetani. Kila shetani aliyekaa mahali akuzuie leo anapigwa katika jina la Yesu. Nasema tena, leo anapigwa kwa jina la Yesu. Na leo anaondolewa katika jina la Yesu. Sawa na neno la Bwana, leo anaondolewa kwa jina la Yesu. Nasema leo anaondolewa katika jina la Yesu. Kila shetani aliyekalia mlango wako leo anapasuliwa vipande vipande katika jina la Yesu aliye hai. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulishughulikia ni roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Kuna mahali unataka upenye, lazima kwanza upate spirit of favor and acceptance. Lazima upate roho ya kibali na kukubaliwa. Kuna mahali unatakiwa kupenya, lazima uwe na kibali. Kwenye kila mipaka unapopita kwenda nchi nyingine, mara zote kuna kuwepo na waaskari wapo kwenye mpaka. Na kazi ya wale askari ni kuchukua vibali ili wewe upite kwenye hiyo mipaka. Kuna mahali unatakiwa kwenda katika ulimwengu wa roho. Kila mahali unapotakiwa kwenda kuna mipaka rohoni, ambayo hiyo mipaka mara zote kunakuwa na askari wa kiroho ambao wanazuiaga watu. Katika ulimwengu wa roho, Daniel alipokuwa naomba siku ya kwanza, maandiko yanasema majibu yakatoka. Malaika huyo anashuka akafika mpakani. Alipofika mpakani, anakutana na mkuu wa anga amesimama kwenye lile anga, anazuia. Anasema, ni nani amekuruhusu uende kokote? Uende kokote. Kwa hiyo akakamatwa, akawekwa under custody, ameketishwa, hakuna kwenda, we hutoki hapa. Aliyekamatwa ni nani? Sema malaika. Sema malaika. Sasa imagine kama malaika mwenyewe alifika katika ulimwengu wa roho anazuiwa. Kuna mtu anaelewa ninachoongea?
Danieli ameomba siku ya kwanza, ikabidi ya press on second day. Rakotaka pakataka yakataka frakataka pa rekataka pa. Anakuta siku ya tatu bado, ilibidi malaika Mikaeli ashuke, malaika wa vita, aende kupambana na aliyekaa mpakani kuzuia. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes inawezekana kuna mtu anatakiwa akuletee fedha, lakini yule anayetakiwa kuletea fedha amezuiwa mpakani, na huyo mpaka unakuta ni mtu tu. Kuna mahali alifika akamuuliza, hivi jamaa yule naweza nikamsaidia kitu moja mbili? Anasema hapana, usimsaidie. Shetani anaweza akaweka watu wake ambao wanazuia. Una apply kazi mara ya kwanza, mara ya pili, wakiona nani yako, ile nini tunaita CV yako ina credential zote, lakini anasema hapana, kwa nini tusimchukue huyu mwingine? Huyu inaonekana anaweza akatusumbua, hebu sura yake tu yenyewe. Unaelewa ninachoongea? Sura yako yenyewe. Huyu ni mzuri sana, atapendwa na boss. Huyu ni handsome sana, atasumbua watu hapa ofisini. Kwa hiyo tutafute nani? Tutafute yule ambaye haeleweki. Naelewa ninachoongea? Kuna mtu nikiongea vitu kama hivi anaona vitu vya kawaida, lakini shetani anaweza aka-raise hizo factor, akainua hivyo vitu. So unahitaji roho ya kibali kushinda roho ya kukataliwa. Na asubuhi ya leo ninakuombea katika jina la Yesu, kibali chako kipatikane kwa jina la Yesu. Passport yako na visa yako ya kwenda next level imepatikana leo katika jina la Yesu. Nasema imepatikana kwa jina la Yesu aliye hai. Mahali popote ambapo ulizuiwa katika ulimwengu wa roho, leo unapita katika jina la Yesu. Receive your gate pass in the name of Jesus. Receive your gate pass in the name of Jesus. Pokea kibali cha kupita langoni katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kibali cha kupita kwenye lango la ndoa. Pokea kibali cha kupita kwenye lango la ofisi. Pokea kibali cha kupita kwenye lango la huduma katika jina la Yesu aliye hai. Kibali chako kimepatikana leo. Nasema kibali chako kimepatikana leo. Hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna mamlaka, hakuna ufalme, hakuna sultan, hakuna nguvu yoyote, hakuna mwenye mamlaka, hakuna yeyote aliye chini au aliye juu, aliye kwenye maji au kwenye msitu, yeyote aliyesimama azuie kibali chako leo anapasuliwa vipande vipande katika jina la Yesu aliye hai. Unavuka kwa jina la Yesu aliye hai. Unavuka kwa jina la Yesu aliye hai. Vuka katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Sema siku ya leo ninapenya katika jina la Yesu. Sema siku ya leo ninapenya katika jina la Yesu. Sema sitakawilishwa na shetani. Sema sitakawilishwa na mapepo. Sema sitakawilishwa na roho zozote za familia. Sema siku ya leo ninapenya. Sema siku ya leo ninapenya. Keti katika jina la Yesu. Shetani alimzuia Paulo mara ya kwanza, mara ya pili. You cannot go anywhere. Anywhere. Sometimes umeitwa kwenye huduma, shetani anakuambia you cannot go anywhere. Nasema sio wewe. David, sio wewe. Nasema tena sio wewe Lameka. Nasema sio wewe Simon. Nasema siku ya leo katika jina la Yesu, Roho wa Bwana anakupa neema ya kupenya. Taifa la Tanzania lazima litakusikia. Nasema mipaka ya Tanzania lazima itaijua sura yako, kwa sababu Bwana amekupaka mafuta. Nasema utapenya kwa jina la Yesu. Nasema utapenya kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana yu juu yako, amekutia mafuta ili uhubiri Tanzania, ili usimame kwenye nafasi Tanzania, katika jina la Yesu aliye hai. Mkono wa Bwana utaenda na wewe, uweza wa Bwana utaenda na wewe. Nasema utapenya kwa jina la Yesu aliye hai. You know, sometimes kuna mtu anaweza kusema, unajua haya mambo ni ya kawaida. Sometimes you have to know, sio mambo ya kawaida. Sometimes tunachukulia vitu kawaida mno. Unajua pengine labda sijafanya vizuri, au sijaandika vizuri, au sijafanya hivi, au pengine mimi sijirembi sana vizuri. Hapana. Kibali ndio kitu ambacho kinakufanya uende next level. Na siku ya leo kila roho ya kukataliwa imeanguka kwa jina la Yesu. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Keti katika jina la Yesu. Jambo la pili unalopaswa kushughulikia ili kuweza kuexperience mpenyo wa haraka. Jambo la pili ni kushughulika na roho ya kutumia nguvu pasipo matokeo.
The spirit of laboring without impact. You know, sometimes unaweza ukaleba kwenye kazi na huoni matokeo. Ukafanya kazi lakini usione matokeo. Mtu mmoja naona hiyo roho leo inavunjika katika jina la Yesu. Nasema inavunjika katika jina la Yesu. Inavunjika katika jina la Yesu. Una labor without impact. Luka sura ya 5 mstari wa 5. Nafanya kazi hamna kitu. Nafanya kazi hamna kitu. That is the spirit of the devil. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Sio kwamba hatuna kazi. No, tuna kazi. Sio kwamba hatuna biashara, tuna biashara. Sio kwamba hatuna ndoa, tuna ndoa. Lakini every time I try to labor, I get no result. Najaribu kujituma lakini no impact. Najaribu kufanya bidii lakini no impact. Najaribu kujipendekeza ofisini, nafanya kazi na wai saa 1:30 niko ofisini, nafanya kazi zote za boss, naongezea tena na muda wa kuchelewa kutoka ofisini, and no impact. Najitahidi kuwa mnyenyekevu ofisini nisijionyeshe kwamba nimesoma sana kuliko boss, lakini bado boss ananifight a lot. Anasema nimefanya kazi ya kuchosha. You know, sometimes unaweza ukaleba kwenye huduma na usione matokeo. Unaweza ukaleba kwenye biashara na usione matokeo. Wenzako wanakuambia kabisa sisi miezi 6 tu tayari tulikuwa tumeshafanikiwa. Wewe unafanya biashara, no impact. Unajitahidi, unajituma, no impact. That is the spirit of the devil. Na nasema katika jina la Yesu, hiyo roho ya shetani haitakaa kwenye maisha yako katika jina la Yesu ali hai. Nasema tena, hiyo roho ya shetani inapigwa leo katika jina la Yesu ali hai. Petro anasema, Bwana mkubwa, tatizo sio kwenda kushusha nyavu, tatizo ni kufanya kazi. We labor a lot and we don't see impact. We labor a lot. We toil a lot. We work a lot. Tunafanya kazi na hatufanyi tu kwamba ni muda mzuri, tunafanya muda ambao ni sacrificial time. Unajua unapozungumzia usiku ni sacrificial time. Ni muda ambao badala ya kwenda kulala, wewe unafanya kazi. Badala ya kwenda kupumzika na familia, wewe upo kazini. Badala ya kwenda kusema hii ni likizo nipumzike, wewe unafanya kazi and yet hauoni matokeo. Ndivyo shetani ambavyo anataka iwe kwenye maisha yako. Lakini nimekuja na ripoti siku ya leo. Yesu amekuja na ripoti, maisha yako yanaenda kubadilika kuanzia leo. Nasema hautafanya kazi na usipate kitu katika jina la Yesu. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Angalia, nasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako, kwa neno lako. This is a report from the Lord. Nasema hii ndio taarifa kutoka kwa Bwana. Haya. Nasema hii ndio taarifa kutoka kwa Bwana. Haijalishi umepaka wanja miaka mingapi, lakini nasema siku ya leo katika jina la Yesu, Bwana anakupa mume ambaye ni wa kwako. Nasema Bwana anakupa kazi ambayo itakuingizia faida. Nasema Bwana anakupa kazi ambayo itakuingizia faida. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai. Hautafanya kazi ukawatajirisha wengine na wewe ukabaki chini. Katika jina la Yesu aliye hai, siku ya leo unatoka kwenye hizo steps. Hautakaa kama Yakobo ukamtajirisha Laban na wewe ukabaki kuwa maskini. Katika jina la Yesu aliye hai, siku ya leo pokea hiyo neema. Nasema pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema in the name of Jesus. Remakara doske mande lebra dies. Lazima kila roho ya taabu ianguke leo kwa jina la Yesu. Nasema hiyo roho ya taabu lazima idondoke katika jina la Yesu. Keti katika jina la Yesu. Yohana 4:38. Hikabaraske brai. Mimi naliwatuma myavune msio yataabikia. Today Mungu anakuingiza kwenye neema ya kuvuna usio yataabikia. Yohana 4 mstari wa 38. Angalia, anasema mimi naliwatuma myavune yale msio yataabikia. Wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao. Mungu nipe akili. Nipe akili kujua ni mahali gani natakiwa kuvuna bure bure. You know, angalia Mungu alikokutuma.
Anasema, I didn't send you to labor. I have sent you to harvest. Nimekutuma kuvuna. I have sent you to reap. Kwenye Kiingereza anasema I sent you to reap. I sent, sio nimekutuma kuleba. No. Nimekutuma kuvuna. Akikutuma kwenye biashara, hajakutuma kuleba in business. Amekutuma kuvuna kwenye biashara. I don't know kama kuna mtu ananielewa ninachoongea. Kesho unapoingia ofisini, you have to speak to yourself. Jiambie mwenyewe, leo naingia ofisini katika jina la Yesu. Sijaja kuteseka, sijaja kwenye taabu. Ahayagabado shatabaya. Ukiingia ofisini jiambie katika jina la Yesu aliye hai, leo ninapofungua hii ofisi naingia kuvuna, siingii kuteseka. Naingia kupokea mshahara, siingii kuaibika. Naingia kupokea promotion, siingii kudondoshwa katika jina la Yesu aliye hai. And step in that office. Sikiliza, shetani anakuonea kwa sababu you don't know even how to pray. God give me work. Anasema no, no. Omba nipe mavuno. Ask for harvest, not labor. Anasema hivi, I sent you to reap that whereon you bestowed no labor. Hajakutuma kwa ajili ya kuleba. Hajakutuma kwa ajili ya kuteseka. Na ndio maana unateseka. You are a child of God. You are a child of King. Imagine wewe ni mtoto wa mfalme. Na mfalme anasema mimi sijamtuma mwana wangu, sijamtuma prince akateseke. Ukimkuta mtoto wa rais wa Tanzania anateseka mahali, amechagua. Amechagua. Na namba mbili, inawezekana asiwe anajua nafasi yake. Ukimkuta mtoto wa Mungu mahali anateseka kwenye biashara, amechagua. Na siku ya leo anasema chagueni hivi leo. Chagueni hivi leo. Now you have a choice in your hands. Una uchaguzi kwenye mikono yako. Una uchaguzi. Anasema nimewatuma mkayavune msio yataabikia. Na siku ya leo Bwana anakuingiza kwenye shamba lililoiva tayari katika jina la Yesu ali hai. Nasema ingia kwenye shamba lililoiva tayari katika jina la Yesu ali hai. Nasema siku ya leo ninayavuna yale nisiyoyataabikia katika jina la Yesu ali hai. Kwa tafsiri rahisi, manake tayari alishawatuma watu wa kuandaa shamba, alishawatuma watu wa kwenda kuleba. Kazi yangu mimi ni kuingia na kuvuna. Nasema watu watafanya kazi, wewe utavuna mshahara. Nasema hivi, watu watafanya kazi na wewe utavuna mshahara. Kwa tafsiri rahisi, yeyote aliye hapa ambaye yupo ofisini na ni wa kawaida, from this time onwards, ninakutangazia kuwa promoted katika jina la Yesu. Na kutangazia nafasi ya kuwa boss in the name of Jesus. Kwa sababu nafasi pekee inayoruhusu kuvuna usiyoyatabikia ni nafasi ya kuwa boss. Aha, kuna mtu mahali hapa ninamtangazia watu wakafanye kazi wakuletee fedha kama zawadi kwa jina la Yesu. Nasema wakuletee fedha kama zawadi katika jina la Yesu. Nasema wakuletee fedha kama zawadi kwa jina la Yesu aliye hai. Isaya 65 mstari wa 23. Hakuna roho yoyote itakayokaa kwako ambayo itakufanya wewe ukae unafanya kazi na uteseke bure. Isaya sura ya 65 mstari wa 23. Hawatajitaabisha kwa kazi bure. Maroske bariama. Hawatajitaabisha kwa kazi bure. Wala hawatazaa kwa taabu. That is not my portion. Naingia kwenye biashara eti nimeteseka, sijalala usiku kucha ndo napata. No, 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 no. No. Mungu anasema hapana, hawatazaa kwa taabu. Kwenye biashara yako unaendaga kuzaa faida. Anasema hautazaa faida kwa taabu. Nikuelekeza kitu. Jasho ni ishara ya laana. Everywhere you sweat, it is the sign of a curse. Ni ishara ya laana. Imagine mtu analeba kupata 50,000. Analeba, anajitoa, ana mpaka atetemeke, alambe miguu ya boss. No, that is not your portion, brother. That is not your portion. Na siku hii ya leo ninageuza yeyote aliyekuwa anakutumikisha kuwa mtumwa wako. Haujanielewa bado? Ninasema ninageuza yeyote aliyekuwa anakufanya ulambe miguu yake. Kesho utakapoingia, atakapoonekana, yeye ndo atakulamba miguu yako. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Hawatajitaabisha kwa kazi bure. Imagine this rest that we have in Christ Jesus.
Imagine ili pumziko ambalo tunalo katika Kristo Yesu. Anasema hapana mwanangu, hautakiwi kuingia kwenye biashara uwe unalilia wateja. Wateja wanatakiwa wakulilie wewe. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Hawatajitabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Mimi pamoja na Precious ni watoto tuliobarikiwa na Bwana. Sitakiwi kuteseka. Ninapoingia kwenye ofisi, mtoto wangu hatateseka, mtoto wangu hataombaomba, mtoto wangu hatatia huruma ili maisha yake yaende. Favor everywhere, kibali everywhere, neema everywhere, fedha za bulebule everywhere, in the name of Jesus. Na ninakuombea wewe uliye mtoto uliyebarikiwa katika jina la Yesu aliye hai, maisha yako hayatakuwa ya kutia huruma. Nasema tena, maisha yako hayatakuwa ya kutia huruma. Maandiko yanasema hili ndio fungu letu sisi ambao tumeokoka na tupo katika Kristo Yesu. Anasema watajitaabisha. Hey, amando raba katama, nakataa taabu, nakataa taabu, nakataa taabu, nakataa taabu, nakataa taabu. Nimewatuma mkayavune msiyoyataabikia. Naingia kuvuna yale ambayo sijayataabikia, yale ambayo sijatolea jasho. Naingia, come on, come on. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Mwaka 2025 kabla hujaisha, nasema mavuno makuu yatakuwa kwako kwa jina la Yesu. Nasema mavuno makuu ya kifedha yatakuwa kwako. Utavuna viwanja usivyovitaabikia, utavuna mashamba usiyoyataabikia, utazivuna nyumba usizozitaabikia, utavuna magari usiyoyataabikia. Sometimes we discuss with my wife. Tunakaa tuna discuss magari ambayo hatuna. Mimi namwambia mke wangu, mimi nitanunua gari kali. Mke wangu anasema, mimi nasubiri kuna mtu lazima aniletee gari. So you see, mimi namwambia mimi nitanunua. Yeye anasema mimi ndaletewa. So all of us we are in the same track. Mimi nitanunua kwa hela za kupewa, lakini naye atapewa bure. Sema amen katika jina la Yesu. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. It is your choice. Unaweza ukakaa mahali, Yusufu, haujawahi leba kwenda kwenye chuo chochote cha kujifunza uongozi, lakini chuo chako kilikuwa ni gerezani. Unatoka gerezani direct to the highest position in the nation. Nasema katika jina la Yesu aliye hai, hii neema inakufuata kwa jina la Yesu. I see this grace following somebody here in the name of Jesus. Naiona hii neema inamfuatilia mtu mmoja hapa katika jina la Yesu aliye hai. Naiona hii neema inafuatilia biashara zako, inafuatilia familia yako, inafuatilia kazi zako, inafuatilia maisha yako. Receive this grace in the name of Jesus. Nasema ipokee hii neema katika jina la Yesu. Utavuna usipotaabikia katika jina la Yesu aliye hai. Petro aliteseka bure. Akasema lakini nimeshagundua niliteseka bure kwa sababu nilikosa neno. Sasa hivi nimeshalipata neno lako. Anasema kwa neno lako jasho ninaliweka pembeni na ninaenda kuvuna nisiyoyataabikia. Ndivyo alivyoongea Petro. Lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Sio kwa ujuzi wangu, sio kwa experience nilionayo, sio kwa kuangalia, hapana, kwa neno lako. Nakumbuka masaa aliyoenda kuvua samaki alikuwa sio usiku, ilikuwa ni mchana. Kwa sababu Yesu alikuwa ameenda wakati wa mchana. Kazi zimeshaisha, kumeshakucha, yupo kwenye misheni zake za kuhubiri. Amehubiri kutumia mtumbwi mchana, sio muda wa kawaida wa kupata mavuno. Anasema come on, najua Bwana amenitokea leo. Hapana, sitaenda tena kwa nguvu zangu. Nimeteseka miaka yote kwa nguvu zangu, nimetumia akili yangu imetosha. Yesu, leo neema yako, neema yako, neema yako, neema yako. Hey, umenielewa ninachoongea? Sometimes ukitoka kwenye madhabahu ya Bwana, achana na mambo ya kusema unajua nilikuwa namtegemea mtu fulani. Now I trust in the Lord. Wao wanataja magari na farasi, lakini mimi nalitaja jina la Bwana. Wao wanainama mbele ya watu, mimi nainama mbele za Bwana. Tutakapoinuka hatutafanana, kwa sababu mimi nimeinama mbele za Bwana, wao wameinama mbele ya magari na farasi. Nasema katika jina la Yesu aliye hai, leo Bwana anakutokea. Nasema tena, Bwana anakutokea. Piga kelele, sema haleluya. Paza sauti ya haleluya. Keti katika jina la Yesu. Jambo la tatu ambalo unalishughulikia, na leo ndaishia hapa. Mambo haya ni matamu. I don't know.
Jambo la tatu la kushughulikia ili kuwa na mpenyo wa haraka ya kabaroski bradaka ni kushughulika na roho ya kukwama unapokaribia mwisho wa jambo. Kushughulika na roho ya kukwama au kushindwa unapokaribia mwisho wa jambo. Umewahi kuona kuna mtu ambaye kuna jambo linapokaribia kupata faida ndo pale vitu vinaharibika? Utanielewa vizuri. Umewahi kuona mtu amefanya biashara, amekusanya faida, then ghafla anasikia mama yake amelazwa, alafu pesa inayoenda kutumika ni pesa aliyowekeza kwa ajili ya mtaji. Kuna mtu inakaribia miezi miwili ndo aolewe, jamaa anairisha ndoa. Kuna mtu anamwambia kesho kutwa, wiki ijayo nakuja kulipa mahari kwenu. Kabla wiki haijafika, jamaa anasema kuna mambo naona hayajakaa sawa, sitakuja. Baada ya hapo mawasiliano yanakata. Baada ya hapo naomba tu kila mtu aendelee na mambo yake. Na ulishawaambia ndugu zako wote kwamba naomba tujiandae wiki ijayo mahali nakuja kulipwa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Na kuna watu wengi wanapitiaga hizi state na hawajui kwamba hizi ni state za kishetani. Nikuoneshe kitu kimoja kitakachokusaidia. Tutasoma kisa kimoja kizuri. Twende kwenye Mwanzo sura 35. Mwanzo 35 mstari wa 16. Raheli kwanza ameolewa kwa kuchelewa. Tatizo linaanza. Anachumbiwa. Baada ya kuchumbiwa babake anamfanyia figisu. Miaka 14 anasubiria ili kuolewa. Unanielewa? Miaka mingapi? Na unajua aliyefanya Raheli achelewe kuolewa alikuwa ni babake. Baada ya miaka 14 ya kuchelewa kuolewa, anaingia kwenye ndoa, hapati mtoto. Anakaa na utasa, hapati mtoto. Raheli ni mzuri wa sura, ana shepu nzuri, anapendwa sana na Yakobo. Tatizo linakuwepo la pili, hapati mtoto. That is mad devil. Alikuwa kwenye ndoa ya Raheli. Alafu akiangalia dada yake Lea, anafyatua vitoto pyu, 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 kila mwaka. Pyu. Unanielewa ninachoongea? Na kumbuka Lea alikuwa apendwi na Yakobo. Maana yake Yakobo pia alikuwa aenjoy ndoa, kwa sababu anayempenda hazai, asiyempenda anazaa. Aliyemlipia gharama ya muda mrefu hazai, ambaye hakumlipia gharama, kwa sababu in fact Lea hakulipiwa gharama, ilikuwa ni ghafla tu umepewa. Nilikuwa na leba sio kwa ajili yako, lakini nimesukumiziwa. Ndio huyo ambaye anazaa, ndio huyo ambaye ana watoto wengi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ninakuombea wewe katika jina la Yesu ulioko hapa, hutaingia kwenye tabu ya Recho kwa jina la Yesu. Nasema hiyo tabu ya Recho haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Now, angalia kuanzia mstari huo, tuangalie kitu gani kikatokea. Kuanzia mstari wa 16. Maandiko yanasema wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrati. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Maana yake ni wakati ambao kuna kitoto kinatakiwa kutokea. Wamekaribia kufika Efrati, mimba imekamata. Umeelewa ninachoongea? Huyu ni Raheli, hajawahi kukamata mimba. Sasa neema imekuja, amekamata mimba. Angalia mstari wa 17. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Mstari unaofuata, huyu ni mtoto wa pili anaitwa Benjamin. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa. Nimeingia kwenye ndoa kwa kuchelewa. Nimepata mtoto wa kwanza kwa kuchelewa. Nimepata mtoto wa pili kwa tabu.
Ninapozaa tena anakufa. Hey. Amekaribia, bado wanaendelea na safari. Wamekaribia kuingia Efrat. Uchungu umemshika. Anazuiwa hapo. Zaa hapa, kufa hapa. Hey. Wangapi wananielewa ninachoongea? Story ya Rachel ilikuwa ni mbaya. Kuna watu wengi wako hapa wana story kama za Rachel. Kila wakati vitu vinapokaribia kutokea vizuri vizuri, bam, anapigwa kicha kichwa. Vitu vizuri vinapokaribia, bam, cha kichwa. Na anacheka, nafikiri kwamba ni Mungu. Unajua ni mapenzi ya Mungu. Mungu pengine ana mapenzi yake naendelee kwa hivi. Sio mapenzi ya Mungu. Na ninasema leo katika jina la Yesu, hii laana ya Rachel inaondoka kwenye maisha yako. Nasema hii laana ya Rachel inaondoka kwenye maisha yako. Inaondoka kwenye biashara yako. Sometimes kuna dili zuri unalisikilizia. Kila linapokaribia lile dili zuri, ghafla mtu anaahirisha, anasema hii appointment naomba tuahirishe. Akiahirisha hapo ndo basi nitolee. Kila wakati unapotaka kuzaa vitu vya maana, bam, shetani anakubamiza cha kichwa. Rachel amechelewa kuingia kwenye ndoa, alizuiwa na baba yake. Ameingia kwenye ndoa, tumbo limefungwa. Amepata mtoto wa kwanza, basi nifanye haraka haraka nipate na wa pili. Anapata wa pili, na yeye maisha yake yanazima. Tatizo hili lilikuwa sio kwa Rachel peke yake, hata Yakobo alipata tabu. Tunaona Yakobo anapofika Misri anaelezea, anasema siku zangu zote zilikuwa za taabu. Siku zangu zote zilikuwa za taabu. Na tofauti ya Yakobo na Esau, Esau ndo alikuwa tajiri kuliko Yakobo. Wangapi wanajua? You don't know. Kwa sababu tunaona alipokuwa anatoka kwa Labani anaenda kwa kuonana na Esau, maandiko yanasema kwanza alimuogopa Esau. Lakini baraka ya Mungu ilikuwa inasema yeye ndo atamtawala. How comes? Yule ambaye alibarikiwa kwamba wewe ndo utakayetawala, sasa hivi ndo anaogopa, anamuogopa kakake kwamba atamuua. Anakaa na negotiate na Mungu kabla ya kwenda kukutana na kakake. Naomba Mungu unisaidie. Naomba Mungu unisaidie. Na wakati huo kaka yake anakuja na watumishi wake na watu wengi. My God. Nasema hii haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Nasema tena hii haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Sometimes kunaingia kwenye ofisi eti wewe ndo umeokoka, lakini wewe ndo cheap labor kwenye ile ofisi. You are strong prohibited to be a cheap labor in your office in the name of Jesus. Na ninasema katika jina la Yesu siku ya leo, wewe hautakuwa mwepesi kwenye hiyo ofisi katika jina la Yesu. Unajua kuna watu wanafikiriaga kila kitu kinachotokea kwao ni kawaida. No. Yakobo alikuwa na destiny kubwa kichwani kwake, lakini shetani hakuruhusu ile destiny aienjoy. Destiny kubwa, shetani anasema no, hautaizaa hii destiny. Mpaka anapokufa akiwa Misri, siku zake zilikuwa ni tabu. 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 Unaona Yakobo aliyebarikiwa ndo anayetoka kwenye nchi yake anaenda Misri. Kwa nini baraka zisingemfuata pale? Great mistake, great error in the spirit. Kitu kimeshakosewa. Yeye aliyetakiwa ndo a host blessings. Eti blessings anazo yeye. Blessings ziko Misri kwa mtoto wake. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, utaingia kwenye mpenyo wako kwa wakati kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hautachelewa kuingia kwenye mpenyo wako katika jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea wewe uliyeko hapa ambaye hujafikisha miaka 30, kabla ya miaka 30 utakuwa na fedha zako mwenyewe nyingi nzuri katika jina la Yesu. Sometimes nikwambie ukweli, hauhitaji kuona wingu ili mvua kuona inakuja. Nasema hivi, hata kiganja cha wingu kinaweza kikasababisha mvua. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, kama baba yako ambaye ninakulisha neno la Kristo siku ya leo, ninakuombea katika jina la Yesu, mafuta ya kuchelewa yamepasuka leo kwa jina la Yesu. Mafuta ya wepesi yanaingia kwenye kichwa chako kwa jina la Yesu aliye hai. Utafanya kazi kwa wepesi kwa jina la Yesu aliye hai. Kila laana ya Rachel ya kuchelewa kuingia kwenye baraka na kuingia kwenye hizo baraka unachelewa kuzifaidi, katika jina la Yesu Kristo, hiyo laana ya Rachel inaondolewa kwenye maisha yako in the name of Jesus. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Keti katika jina la Yesu nimalizie.
Kwa tafsiri rahisi manake Yakobo mwenyewe ambaye alikuwa anampenda Rachel hakumuenjoy Rachel. Siku zote za maisha yake ilikuwa ni siku za kufariji Rachel. Rachel, utapata mimba. Rachel, jitie moyo, utapata mimba. Badala ya kuenjoy ndoa, ilikabaki kuwa ni siku za faraja. So sometimes unaweza ukafikiri it is better to receive comfort. Hapana. Wewe ndio unatakiwa uwafariji wengine. Unanielewa ninachoongea? Kwa nini wewe usiwe tajiri ili uwasaidie maskini? Kwa nini wewe usiwe na fedha ili uwasaidie wengine? Mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia, Apostle, unakoenda Mungu amekuita. This man is a great prophet. Akaniambia, Apostle, unakoenda Mungu amekuita kwa ajili ya wachungaji na huduma, kulea huduma za wachungaji. And I know by the grace of God that is my calling also. Akaniambia Mungu anakupitisha kwenye mengi kwa sababu anataka uje uwasaidie wachungaji wengine vizuri. Hapana, Mungu najua kweli unanipitisha lakini isichelewe. Unanielewa ninachoongea? Sometimes hata mapito yako yasio mapito ya muda mrefu. Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo mapito yangu yasiwe ya muda mrefu, kwa sababu ya wale ambao natakiwa kuja kuwasaidia. Bwana, mapito yangu yasiwe ya muda mrefu. Nisiteseke hata uzee, nisiteseke hata uzee. Ni laana hiyo Bwana. Yakobo anaongea lile neno kama la kawaida, lakini lile neno lilikuwa sio la kawaida. Hilo neno lilikuwa sio la kawaida. Naomba mke wangu usaidie watu wa projection hilo andiko waweke hapo. Yakobo anateseka, haikuwa kwamba ni jambo la baraka. Nimeteseka mpaka wakati wangu wa uzee. Nini? Wewe uliyebarikiwa, baba yako akakubariki kwa baraka zote, mpaka anatokea Esau anasema hakuna kilichobakia. Alafu anasema siku zangu za ujana zote zimekuwa tabu, tabu, tabu. Tabu. Mtu ambaye ulibarikiwa. Alafu yule ambaye hakubarikiwa ndio eti anatokea ndio mwenye nguvu na ndio hodari. Wewe ambaye unasema umeokoka eti ndio unaombaomba, unalamba miguu ya watu wasiookoka. Hapana. Nasema tena hapana kwa jina la Yesu. Nasema tena hapana kwa jina la Yesu. Nasema hapana kwa jina la Yesu. Nasema hapana kwa jina la Yesu. Maisha yako hayatakuwa ya kutiatia huruma. Maisha yako hayatakuwa ya kuombaomba. Maisha yako hayatakuwa ya kulamba watu miguu milele. Na siku ya leo nasema katika jina la Yesu aliye hai, baraka zako zitokeze mapema. Na ziamuru baraka zako mahali popote zilipo, zikatokezee mapema kwa jina la Yesu. Unajua kazi ya Mungu inakusubiri wewe ubarikiwe ili iende. So imagine hata kazi ya Mungu haiendi kwa sababu wewe huna hela. Sasa unacheka cheka unasema tu eti mimi bwana hapana, nasali tu pale, nasali pale. No! You are the blessed of the Lord. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Kataa kuwa wa kawaida. Kataa kuwa na maisha ya kawaida. Baba, katika jina la Yesu, nakataa, nakataa. Mimi ni umeniweka kwenye familia yangu niwe baraka. Sio omba omba. Umeniweka kuwa baraka. Make me a blessing, oh God. Make me a blessing, oh God. Let the shower of your blessing be upon me. Let the rain of your blessing be upon me. Mvua ya baraka zako iwe juu yangu. Mvua ya neema yako iwe juu yangu. Iwe mapema kwenye maisha yangu. Kwani kuna laana gani ya wewe kupata baraka mapema? Eti ni laana hiyo. Angalia sura 47 mstari wa 9. Yakobo akamjibu Farao. Start from 7. Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao. Imagine jamaa alikuwa too much blessed to bless others, lakini yeye hizo baraka hana. Umenielewa ninachoongea? Eti nikubarikiwe na magari afu mimi nisiwe na magari. Wewe. Hapana. Hilo sio fungu langu. Hey ya mando raba shatama. Kuna vitu learn to reject them. Jifunze kuvikataa. Jifunze kuvikataa. Angalia, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao. Akambariki nani? Akambariki yule ambaye kwanza hajaokoka wala hamjui Mungu. Angalia mstari wa 48. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Angalia mstari wa 9. Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache Za taabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwangu kwao. Angalia. Hey, rudi kule nyuma. Rudi. Hapo hapo mstari wa 9. Siku za miaka ya kusafiri kwangu ni 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za nini? Ni lugha mbaya sana kwa mtu ambaye ulibarikiwa. Yaani uliiba baraka na ulibarikiwa kweli kweli. Alafu malalamiko yanakuja eti siku zangu ni chache. Hilo ni tatizo. Kwa wingi wa siku nitakushibisha. Hilo ndo baraka yetu. Kwa wingi wa siku. Mimi nakwambia ukweli, ndaishi miaka mingi ya kutosha. Yes, kwenye ukoo wetu kwanza tuna baraka ya miaka maisha marefu. Kwenye familia yetu tu. Sisi hatuna laana za kuja za kufa mapema, hatuna. Kwa hiyo hiyo kwanza sina. Kwa hiyo na kwa sababu nimeokoka zinaongezeka. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Alafu na baraka zingine hizi lazima zinifuate. Lazima zinifuate. Sijui wewe Brother Simon, sijui wewe na maisha yako. Mimi nasema hivi, mimi lazima zifanye nini? Zinifuate. Israeli yuko wapi? Sijui wewe dogo. Mimi nasema mimi lazima zifanye nini? So nyie pigeni story zenu. Kila mtu ana story zake. Mimi siku zangu hazitakuwa na taabu. Hazitakuwa na taabu. Taabu sio sehemu yangu. I'm too blessed to labor in life. I'm too blessed. Na kazi ya baraka ni kurahisisha maisha. Otherwise we don't need blessing. Haiwezekani eti leo tunaweza tunawasifia ambao hawajaokoka kwamba ni matajiri, wana nyumba nzuri, tunapanga kwenye nyumba za watu ambao hata hawamwamini Yesu wako. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa katika jina la Yesu.